Trend kupitia mitandao Instagram. Big shout out to the Shade Room Chamber actually. Yes. Megan Thee Stallion na Nicki Minaj kuna kama kagomvi kalitokea 2023, you know?
There is a feud there.
Kuna kama kagomvi kalitokea. Actually wamefanya ngoma moja inaitwa Hot Girl Summer ambao walimshirikisha Ty Dolla Sign, no? Yeah, ndio ngoma ambayo pia ilimpeleka peleka sana Megan Thee Stallion. Megan actually yuko chini ya Roc Nation, unajua eh? Ya Jay-Z. So kuna kitu ambacho Megan leo aliulizwa kwenye hiyo clip kwamba unahisi tatizo lako wewe na Nicki Minaj liko wapi? Akasema mimi sijui. Yaani mimi mwenyewe leo ukiniambia nitafute tatizo la mimi na Nicki Minaj, tatizo ni nini? Sijui. Na hata lakini I'm free. Niko free kukaa na kuyamaliza.
Na kuyajenga.
Na kuyajenga, you know?
Muoga huyo.
You know? Mimi namuelewa kwa sababu kunajua sometimes pia Snoop mwenyewe na Eminem mpaka leo wanasema walikuwa hawajui tatizo ni nini, lakini ni watu tu. Unajua mitandao bado ina nguvu sana ya kuwachonganisha watu.
Unadhani ni mitandao au game jinsi tu ilivyo? Kwa sababu ni maamuzi yenu kugombana, japo mitandao kweli inasababisha, lakini ni maamuzi.
Mitandao.
By the way, I once said, kuna siku nilisema na Conibele and Mdao, you guys you can give your comments too.
Yeah, sure.
Unajua muziki bila beef kama haunogi hivi.
Yeah, especially mziki wa hip hop.
Especially muziki wa hip hop. Na mimi nisha kusema sio lazima iwe beef serious.
Yeah.
Like you guys are feuding, mnagombana kabisa, serious beef, no way. Inaweza ikawa beef ya kwenye media tu kuwaonyesha wadau kwamba mnaweza mkaichangamisha game, lakini isiwe serious case labda kufikia kumurder, kumpiga mtu bastola, kumpiga mtu zile violence. I don't support violence but I do support beef. Nikatoaga hata mfano, kwa mfano imagine kupo beef kati labda ya 50 Cent na Jay-Z. Imagine game ambapo ingekuwa ya moto.
Yeah.
Beef kati labda I say ya Lil Wayne na Drake, unajua
Kama lile la Drake na Kendrick.
au Chris Brown. Umeona game jinsi ambavyo inachangamka.
Chris Brown na Quavo ilichangamka.
Beef ni muhimu sana, watu hawajuagi tu.
Lakini lisiwe serious sasa, likafika mpaka kwenye
Yaani beef sio, isiwe violence.
kupigana mabunduki huko.
Feud in beef is okay but no violence.
Yes.
Mfano, umeona kina Young Lunya walikuwa wanaga shida kabisa wale OMG. Lakini watu wanatafutia shida, yani ionekane tu. Na wangetengeneza beef ingewapeleka kinoma.
Wanawatafutia ingeenda.
Imagine kuna beef kati ya Conboi na Lunya.
Sure.
Lakini huko kwenye mwezi wanakaa nini?
Wana sote
Mnaishi na vipinchi tu kiroho safi baridi.
yeah. Yeah, sure that. Sure that. Yes, lakini pia hapo hapo nataka nikukumbushe pia, kuna kipindi ambacho Cardi B pia ilionekana namsema Nicki Minaj. Unajua Cardi B pia na Nicki Minaj wana feud. Wako kwenye feud, wako kwenye beef, you know?
You can't be haiwezekani watu wote mko juu alafu mkawa mnaelewana.
Haiwezekani kabisa.
Ni ngumu sana.
Yes, very very hard.
Ile kibinadamu tu kuna wivu unakuwa unaupata, unaona kwa nini mimi nisikae pale?
Kuna
Kwa nini mimi nisikae pale, yeye akae pale?
Lakini Nicki Minaj is the queen. Yaani Nicki Minaj hata hataki kufeel hiyo ni shy kwa sababu yeye nafasi yake ipo kama Missy Elliott. Yaani yeye ndo ka inspire watu akina Cardi B, akina Glorilla, oh yeah.
Lakini akilala na game yake inalala pia.
Hapana, wewe unataka kuniambia anakuwa na heshima yake. Mtu kama Missy Elliott hata akilala pale hana shida tena. Mtu kama Lauryn Hill mpaka anapewa hadi mtaa huko, heshima tayari. Mimi siamini kwamba Nicki Minaj leo akilala anasaulika kwenye game. Hapana, kwa sababu Nicki Minaj can sing, can rap. Mwaka 2017 alikuwa the only chick ambaye amedominate the game for 10 years in a row. Hakuna hadi Beyonce kuwepo, alikuwa peke yake.
Mimi nadhani hadi sasa hivi kwa rap ya Nicki Minaj na rap za hawa kina Glorilla kina nani tofauti sana.
Very different. Afu kuna muda wanamuiga.
Hawa kama wanafanya utoto.
Afu hivi kwa nini sasa hivi hip hop imekuwa sexy sana?
You know? Yani mimi nimejiuliza pia nikicheki Instagram ya Glorilla kina yani naona
Wanatikiza, unajua wanatikiza. Kuna muda tu yani kwenye show Ice Spice, unaona kabisa mbona kama hip hop imetoka kule kwenye ugumu kabisa.
Yani kama anafanya biashara nyingine sio muziki.
Kama kuna biashara nyingine inafanyika kwenye hip hop, wale City Girls. Si unajua City Girls sio wakali kabisa. Yaani unaona
Lakini Nicki Minaj ndo kaanzisha ya mambo.
Nicki Minaj ndio maana kwambia yani kizazi chake kile
Uje yes of course, kwa sababu uje zamani wanawake walikuwa wanafanya hip hop, yani lazima usaundi kitomboi hivi.
walikuwa wagumu. Kina EVE.
Yani lazima eti ujifanye na wewe mgumu nini, madikis yale mapensi, uvae sijui majins mafubu na nini, lakini
Mapense. Wakina Missy Elliott, wakina MC Lyte, wote walikuwa wagumu.
sasa hivi masista du nao yani kama kawaida ukimcheka unaweza kujua jamaa anaimba, huyu manzi anaimba R&B au anaimba muziki gani?
Okay.
It happened. Sasa hivi game imebadilika sana.
Sema mi I do feel is not bad, lakini tusifanye wote vile.
Yeah.
Kwa sababu wanawake wengi wa sasa hivi wako too sexy kwenye game.
Yaani ukimwangalia Glorilla, ukimwangalia Latto, ukimwangalia huyu Ice Spice, ukamwangalia yule aliimba found this.